Mam, imepotea.
Ni nini? Nini hiyo imepotea? Msiniambie ni kuku yangu imepotea.
Si ndio amepoteza.
Eh, wacheni hiyo upusi mnafanya hapo. Hiyo kuku yangu mtatoa. Hebu twendeni mnionyeshe mahali mlikuwa mnacheza mkanipotezea kuku. Umesikia? Kuku yangu mpaka tutatoa.
Ah, mimi kesho siwapati.
Hebu ni wapi hapo?
Eh, tutaenda kesho asubuhi.
Eh. Habari yenu?
Nzuri sana.
Ah, mmenionea kuku yangu. Watoto wangu wameniambia walikuwa wanacheza nayo hapa na wajui kule imeenda.
Sijaona kuku Awinja. Na tangu lini Awinja akakuwa na kuku? Awinja amekula kuku zote. Hakuna hata moja kwa boma.
Agamana. So kwa wewe kwa hii mji yote wewe ndio unajua zile boma watu wamekula kuku na zile boma watu wachakula kuku.
Awinja, watu wako wanakuletea fitina.
Usithubutu kusema watoto wangu wako na fitina. Kama kuna watu wako na ufitini kwa hii mji, ni nyinyi wanawake watatu mmesimama hapa mnatikisasi watoto watoko. Ama mnafikiria sijui vile mnasikia uwifu embotoka inawamaliza kwa sababu watoto wangu walienda Mombasa na nyinyi hata Nairobi hamjawahi kukanyaka. Kuku yangu mtatoa.
Tangu lini kuku tukaficha kwa manguo? Hata hatujaona kuku yako.
Kuku
Mimi sina kuku yako, nimekataza kwani kwa watu wote.
Si ndio ile kuku yangu? Si ndio ile kuku yangu nilikuwa natafuta?
Tangu lini shindikani kanua kuku? Na hata haitoshi nyanya na kitunguu.
Kwani hamjui Maureen anauza kuku na nyama ya 5 bob? Papa, hebu twendeni tuchukue kuku yetu.
Hebu tumfuate tuone hiyo kuku ya kobole.
Good. Hey, Maureen.
Hizo Maureen.
Yes, Awinja.
Nipeko kuku.
Leo hutaki nyama?
Ah, leo roho yangu tu iko kwa ingo. Papa, twendeni tukule kuku yetu.
Hey, Awinja, si tualike yako kwa kuku.
Kucheni Na wapenda wote wafitini.
Wacha tuwafuate.
Ah, Awinja, kwani utupakuli?
Oops, ndio msiseme mimi ni mchoyo.
Lete hiyo ndio tunataka.
Eh.
Ai, na mimi unipee kubwa. Na ni tamu.
Na inaonja tu kama kuku.
Sio kama kuku, ni kuku. Unaona hilo iko mchuzi mix. Unaona vile inafanya stew yako inakuwa thick. Alafu sasa inakupatia hiyo flavor ya kuku. Ukinunua ya kuku itaonja kuku. Ukinunua nyama itakupea flavor ya nyama.
Ai, tuongezee basi.
Na waongezea vitu gani? Ni 5 bob tu na kamerudi. Endeni mnunue yenyu.
Hapana, wewe ungeniongeza ingine kidogo. Sasa ni aya unatufukuza.
Tokeni muende mchukue yenyu she.
Many unbearable hours later.
Kwani ni nani tumesika hapa?
We mjinga, kwani hukuchomeka wewe?
We ni kumbafu, kumbafu ya mtu.
Ukimaliza kasirika utatuambia.
Hakuna mtu anatoka hapa bila tambiko.
The most important thing is we get out of here, so we have to leave.
Mtu anataka kubaki abaki, mtu anataka kwenda aende.
Exactly. Ule anataka kwenda aende. Lakini mmesikia ile kitu wasee wamesema, mkienda huko nje mpate laana, msirudi kwa hii boma.
Give it up for Inspector Bakari.
Inspector Bakari reporting for duty.
Sasa dead or alive ndio nini? Si ungeandika tu wanted.
Mbuzi.
Na ujue ni round yake ya tatu.
Kwani dwa kao take away?
Bora shoot my shots. I shoot.
My home is full of drama. It's unsuitable. Huko hakukaliki.
You could stay over. I leave the door open. You make the decision.
Rahisi aje hivyo? Ama huyo anataka kunitoa kafara?
Kwani wazimu wewe?
Maya Haveta lazima apatikane.
Tomorrow.
Na mkuwe na tabia mzuri, hawa ni watu wa heshima, mmesikia?
Nani hao?
Ah, ni sisi tulikuwa tumealikwa tukuje kuruka mwaka na watu wa Nairobi.
Mko kwa list?
Eh.
Password?
Ama mbona wewe? Ah, halo.
Halo.
Jorea, jorea.
Mko salama? Hii ndio gate pass.
Okay.
Eh, hii ni baluti zenyu hizo.
Baruti. Okay. Twende papa. Twende. Umepata yako? Kila mtu akona. Na kibiriti?
Kila kitu mtapatiwa.
Tumaliza. Papa, wacha. Ai, oi, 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 zimewacha. Oi, hao watu wa Nairobi wanataka kutumaliza. Oi, wanataka kutumaliza. Wanataka kutulipua. Wacha papa. Twendeni hivi. Twendeni hivi. Follow my lead. Follow my lead. Nataka mtu ombe. Baba, semutungu isikilia. Tokeni. Toka, toka. Toka, toka, toka. Ah, unajua nini papa? Ni kama hizo zao zilikuwa fake. Tutoe hizo zetu. Tutoe hizo zetu wametupatia. Toa yako. Kibiriti iko wapi? Twendeni tukawashia hapa kwa barabara. Why? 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 Uko sawa. Kila mtu ako sawa. Ni kama hizi vitu sawa ziko na masinga ombwe. Mbona zinafanya hivi haki? Ha, twendeni tukalale baba. Twendeni tukalale.
Tomorrow for sure.
Huyu mama Kasandi amenizoea vibaya sana. Kama unakulanga pesa ya watu hivyo bure, yangu hautakula hivyo bure. Hebu toa hizo uniform umeshonea watoto wangu. Hii kitu uliwafanyia hii ilikuwa makusudi kabisa. Ukashonea watoto wangu uniform ndogo ndio nirudi hapa nikupatie pesa ingine, si ndio? Hebu angalia baba, hebu muinulie mkono hapo mugwaha kwa makwapa hapo kwa kisikino ya mkono yake imeraruka. Huyu naye hawezi kufunga hata nini, huku nao vifungo zote zimetoka. Uliwashonea uniform ndogo ndio nirudi hapa tena nitumie pesa, si ndio?
Unajua watoto wako wanakula sana.
Wamekula sana, wewe ndio umewapatia. Sikiza mama Kasandi, kama ukumbuki mara ya mwisho baba Kasandi aliacha pesa ya chakula hapa kwako, usianze kuambia watoto wangu ati wanakula, wanakula, wanakula kwako. Hebu toa hizo uniform zenye uliwashonea. Kama hujashona uniform kubwa, acha Mungu wewe. Leo tunapelekana mpaka kwa chief. Haya, shika. Fa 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 haraka haraka. Fa tu juu ya hiyo nguo uko nayo. Hata wa Krismasi yako imekuwa aje?
Ilikuwa mzuri.
Unasema sikukuu yako imekuwa mzuri. Na vile watu huku kwa hii kijiji wanakusema. Wamekusengenya, wamekuongelelea, wanasema vile walikupatia pesa ushonee watoto wao na hao nguo za sikukuu ukapotea. Ati walikuwa wanakuja hapo, wakikuja wakikugongea unafunga ama unasima simu. Umemaliza baba? Aya, dag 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 in, dag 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 dag. Hivi tunaongea na sio mimi. Hivi tunaongea, wamekupangia vile watakuja wakufumania hapa kwako. Sio mimi nimekuambia. Ba, sasa umeipata. Hivi ndio inafaa kukua kabisa. Unaona? Mama Kasandi, hii sasa umeipata. Hii watafika nayo mpaka grade 50. Ni nini? Nini? Au mwalimu na yeye lazima shindangi anatembea na kiboko hata wakati wa holiday ndio watoto wamuogope. Hii walimu inakuanga imepatia watu kiburi sana. Hebu rudini pale, hakuna kitu atawafanyia. Mwalimu.
Habari ya leo Awinja? Uko salama?
Nzuri. Niko Vihiga ndani ya Imudungu.
Nanyi wawili umefanya homework yangu?
Jamani, kama kuna kitu hao watoto wamefanya hii holiday ni kukula, kukula na kufanya homework.
Naona raundi umeamua mwaka mpya uniform mpya.
Mwaka mpya uniform mpya. Unaona vile simewatoshea vizuri.
Lakini vile umejipanga hivi kwa uniform, umejipanga hivi pia kwa vitabu?
Kwani mimi ni mchinga? Siwezi kufanya hiyo upusi. Vitabu si mimi nangojea ile wakati watakuja shule bila vitabu ndo wafukuze wakuje nyumbani ndo nianze kukimbizana na mambo ya vitabu.
Asi utakuwa ukiwapotezea muda wa kusoma.
Nawapotezea muda gani ila hali ile wakati nitakuwa nakimbizana na vitabu au watakuwa wananilindia ng'ombe nyumbani.
Unajua mtoto wako akipoteza tu muda kidogo darasani, unajua inamrudisha nyuma. Unataka kwa watoto wako warudie darasa?
Hapana mwalimu.
Usitake hivyo. Kama basi utaki hivyo, hata saa hii mimi nimetoka Naivas kuchukulia watoto wangu vitabu na wako na ofa mzuri ya back to school.
Wako na ofa mzuri ya back to school.
Nzuri sana.
We, ya, ai, mwalimu. Yaani bado mnanunua mama biscuit na sikukuu imeisha. Nyenye ni tipu siteti. Hii ni kafa ya vitabu. Mwalimu, hii itakuwa mzuri sana kwa sababu watoto wangu wanakuanga na appetite mbaya, hawa wanakulanga mpaka vitabu. Mwalimu, umwanunulie mpaka exercise book ya kasuku ndo akuwe na perepere kikasuku. Hapana. Bora hiyo perepere inaenda kwa masomo, iko sawa. Mwalimu, mpaka ai kala.
Mpaka kila kitu
Hizi zote ziko kwa ofa mzuri.
nzuri.
We, ya, mpaka sabuni. Eh?
Sabuni zote.
Umesema watoto wang'are waoke. Lakini mwalimu, si unakumbuka mimi nikwambia watoto wangu wapendingi kuoga. Mimi nikwambia watoto wangu wanaogopa maji kama makanga wa Nairobi.
We, hapo iko shida.
Iko shida. Hata sijui tunangojea nini.
Hey!
Lakini Awinja, vitu zangu umeshaandika tu hivi bana.
Tuchukue. Ah, mwalimu, Wacha tukimbie kabla hiyo ofa haijaisha.
Sasa mtu urudisha.
Hapana, Mama Kasandi atakusaidia hapo. Twendeni papa. Ah, halo. Mnaona watoto wangu wako na uniform mpya. Mnasikia kiwaru, kimunyato. Tunaingia Naivas Kakamega, tunasikia wako na offers mzuri za back to school. Eh, halo. Ona watoto wangu wako na uniform mpya. Eh, mnakaa smart.
The following day.
Haya, kila mtu ako na avocado. Haya, harakisheni mkule kwa sababu hatujui hiyo matanga watapakua saa ngapi. Kuleni papa. Oh, hata ndio hiyo mtoka inakuja. Wacha tumuombe lift atufikishe Chavakali. Tuombe lift eh. Ni mzungu, ni mzungu, ficha chakula. Ficha mkate, ficha haraka, ficha, ficha. Mkae kama watu wako na shida, mkae kama watu wako na shida. Hello.
Hi.
It's good.
Yes.
Please, is lift Chavakali? Ingia tu, ingia tu, ingia, ingia, mnafanya pole pole. Eh? Asante. Thank you, thank you, madam.
You're very welcome, no problem.
Yeah. Mbona mnakaa mko na furaha? Kaeni na huzuni. Huyu ni mzungu ametubeba. Anaweza kutubadilishia maisha atupeleke Amerika. Hebu kaeni ni kama mko na huzuni. In fact, lieni.
Ma'am, kwani tulie?
Acha aje. Mnataka kukaa reserve maisha yenu yote. Hamtaki kupata green card ama kitu ya green kwa maisha yenu, mnataka kuonanga ni hizi shati zenyu tu. Lieni. Oi. Oi. Tea tea baba, tea tea baba.
What happened? Why are they crying?
Oh, their father attended in the morning.
Oh, no, sorry.
The husband of me is gone. He was the bread loser. As is not have money. Him is buy rent, is buy school fees, is pay food. As is not eat 2 weeks, 2 weeks. Woi, woi, woi baba, woi baba, woi baba, woi mzee wangu, woi mzee wangu. Wewe si mzee wako, ni baba. Woi baba, woi baba, woi mzee wangu, woi. Woi mzee wangu goi. Mzee wangu goi. Umeniwacha na nani? I will be the visitor of Oi, Mungu, sikujua utaniwacha mjane nikiwa msichana mdogo oi.
Oh, sorry. It's you, sorry. So you said your husband died and you didn't eat in 2 weeks.
Yes. Yes.
And you don't have school fees.
Yes.
And so you want money.
Yes, very many, many money. Woi.
Tokeni kwa gari yangu.
Huh?
Shukeni, nimesikia kila kitu vile mmesema. Tokeni hapa. Hiyo ni madharau gani? Toka.
Msungu, please.
Mama, unaonyesha watoto nini?
Mzungu, hawa watoto wangu ndio wananifundisha tabia mbaya. Mimi ni mwanamke mzuri.
Tokeni, tokeni kwa gari yangu.
Kwenda huko.
Shuka.
Hata wewe shuka. Shuka kwa hii Kenya yetu. Unaringa na mtokaa inakaa kama tingatinga ya kubeba miwa na kupalilia miwa, unaita mtokaa. Mtokaa inakaa lori. Tuachie hata pasi ya macho.
Nimeshakataa, hapana.
Tuachie, tuachie hata kitu kidogo.
Tokeni, haya.
Kitu kidogo ndio umetupata, lakini mata please, please. Kwenda huko. Mzungu fake. Mzungu mwitu. Mwambieni mzungu mwitu.
Mzungu mwitu.
Kwenda huyu mpaka anajua bei ya chumvi. Mkoloni.